Of the year, I want to plant more than 1,000 trees.
Wakazi na wafanyabiashara wenye hasira waliandamana hadi katika kituo cha kampuni ya kusambaza umeme mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana kutaka kujua ni kwa nini kumekuwa na matatizo umeme ya mara kwa mara kwa wiki moja iliyopita. Wafanyabiashara hao ambao pia walifika katika ofisi ya mratibu wa kaunti hiyo. Wakazi walitishia pia kuandamana ikiwa ni tatizo hilo halitasuluhishwa kwa haraka. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa wafanyabiashara tawi la Turkana Edward Okumu aliwarai wahusika kufanyia kila juhudi ili wafanyabiashara hao watekeleze wajibu wao bila matatizo yoyote.
Days. Kenya is digital now. We are appealing to Honorable Minister Opiyo Wandayi to come up on this issue because people in Lodwar are really suffering. We cannot go to suffer and suffer to this extent. So many people are, as the vice chairman has said, Chamber of Commerce, Mr. Kumu, the hospital wanakatia stima. Mahali popote wanakatia stima, hospital, between saving death, saving life and death. If the Kenya Power cannot consider the hospital and use of water, because now people are drawing water, raw water, which is bringing a lot of disease again, then our lives are in danger.
Ile kitu ningependa kushukuru County Commissioner, ametukaribisha vizuri, ametuitia watu wote wamekuja na tumesemesana na hawa, tumekubaliana Monday ndio mwisho, na tumewaambia hata ikiwa Monday ndio mwisho stima itakuja, wawe na generator. Kama generator yenye zinafanya kazi ni 5, wawe na generator 8. Yes. Yenye itakuwa imesimama ikiongoja stima. Hapa Turkana sahii tumekuwa na biashara kubwa, si kama zamani.
Na